Habari ya saa hizi, napenda kukukaribisha tena tuendelee kujifunza. Hiki ni kipindi kingine kipya, kipindi cha aina za miradi, na nikualike na ujumuike nami tuzidi kujifunza aina za miradi. Kwa wale ambao walifuatilia kipindi kilichopita, tuliishia mradi wa 41. Leo tutakwenda mbali zaidi tukijifunza aina mbalimbali za miradi. Na leo katika kipindi hiki tutahitimisha kwa kufikia miradi 50. Kwa hiyo tumejifunza aina za miradi sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu, sehemu ya nne, na leo tunaingia aina za miradi sehemu ya tano, ambapo tutakuwa tuna jumla ya miradi 50 ambayo tumejifunza. Kama nilivyosema, tuna zaidi ya mawazo ya miradi milioni 62. Kwa hiyo miradi hii 50 ambayo nahitimisha leo ni kama tone tu la mawazo ya miradi ukilinganisha na idadi kamili ya miradi ambayo ipo mpaka sasa. Kwa kuwa tuliishia mradi wa 41, leo tunakwenda tena mradi wa 42, na mimi mkufunzi wako naitwa Peter Mkufya. Kwa hiyo mradi wa 42 ambao unaweza ukaufanya nimeupa jina la mradi wa kuuza mawazo ya biashara au mawazo ya miradi. Kwa hiyo unaweza ukawa na mradi, wewe kazi yako kubwa ni kuwa na mawazo kama haya ambayo nayatengeneza, ukawauzia watu, ukawauzia mashirika, ukaziuzia taasisi. Kuna watu ambao wana fedha au wameshaendesha miradi ya aina moja au mbili au tatu, na wanahitaji kupata mawazo mapya zaidi ili waweze kuwekeza fedha. Kwa hiyo hawa unaweza kukutana nao na ukaanzisha mradi wa kuuza mawazo ya biashara. Baadhi ya malengo madogo madogo ambayo unaweza ukaweka kwenye mradi wako ni kama ifuatavyo. Kwa mfano, kuandaa maandiko ya miradi, yani unaandaa project proposal na unazitangaza. Kwa hiyo katika kuzitangaza wapo ambao watazipenda, na ukiona hiyo ni aina moja ya maandiko ya miradi, yani project proposal. Ukiona kama unataka ufanye na maandiko ya biashara, unaweka kama lengo lako la pili, yani kuandaa mipango mbalimbali ya biashara, yani business plan, ambayo itawasaidia watu kukopeshwa au kupata fedha. Na unaweza kuweka lengo lingine kwamba kusaidia watu kuongeza kipato cha ziada, na lengo lingine inaweza ikawa ni kuongeza mapato ya serikali na ajira, kwa sababu ukishakuwa na mradi wako wa namna hii, utaingiza kipato na serikali pia itapata ajira, itapata kipato na watu watapata ajira. Mradi namba 43, unaweza ukawa na mradi ambao ukaupa jina la mradi wa kufuga mbuzi na kuuza nyama kwenye kaya. Mradi wa kufuga mbuzi na kuuza nyama kwenye kaya. Hapa utaona kuna tofauti kidogo kati ya mtu anaenda kununua tu mbuzi anamchinja, alafu anaanza kuuza nyama kwenye bucha. Kutokana na ukweli kuwa mbuzi hawatumii eneo kubwa sana kama ng'ombe, na soko la mbuzi mara nyingi ni kubwa, yani linapatikana zaidi, na hata gharama ya kilo moja ya ng'ombe na kilo moja ya mbuzi ni tofauti. Kwa hiyo unaweza ikakusaidia kuanzisha mradi huu kwa kuwa una viashiria vya kukubalika au kupata wadau ambao watakuwa ni wanufaika wa mradi huu. Kwa lugha ya haraka haraka unaweza ukawaita wateja. Hapa unaweza ukaweka malengo yako. Kwa mfano ukasema kufungua vituo 6 vya kufuga mbuzi katika mkoa wako unaoishi. Yaani katika kila wilaya unakuwa na kituo kimoja cha kufuga mbuzi, na unasambaza nyama ya mbuzi katika kaya, mahoteli au sehemu za burudani kwa kutumia vibebeo ambavyo utavitengeneza maalum. Lengo lingine, unaweza ukatumia mradi huu kutoa elimu ya ufugaji mbuzi katika kila kaya. Unaweza ukaweka lengo la kufikia kaya 20,000 katika kata yako.
Zipo kata nyingi wanasikia tu mbuzi mbuzi, lakini hawajajua anafugwaje, anatunzwaje. Kwa kupitia mradi wako huu unaweza ukaorozesha kata zako na ukaweka mkakati kupitia viongozi wa serikali za mitaa, ukatoa maarifa haya ya ufugaji mbuzi kwenye kaya, na ukaandaa mfumo wa kuwauzia au wa kusambaza mbuzi katika hizi kaya. Kwa hiyo kila kaya itakayoshiriki mafunzo haya, hakikisha kwamba siku ya mwisho unawakabidhi mbuzi, labda tuchukulie mbuzi jike wawili na mbuzi dume mmoja. Na hapo unaweza ukaenda mbali zaidi ukatembea vituo vya utafiti ukapata mbuzi wa kisasa, wale mbuzi ambao wanaweza kuzaa watoto mpaka 4 ndani ya mwaka mmoja. Mbuzi wa kawaida wanaweza kuzaa mara 2 kwa mwaka, lakini kuna mbegu unaweza kupata mbuzi 4 ndani ya mwaka mmoja na maziwa mazuri kabisa. Kwa hiyo kuna fursa ya mradi wa kuanzisha au kufuga mbuzi na kuuza nyama. Mradi wa 44 ni mradi wa kushona na kusambaza uniformu mashuleni. Naona Japo baadhi ya wamiliki wa mashule wana vituo vya kushona nguo za wanafunzi wao pale pale shuleni, lakini bado suala la ushonaji wa uniform lina changamoto kwenye mashule. Na mradi huu ni sahihi kabisa kwa sababu ukiweza kushona nguo vizuri na kwa gharama safi na ukazipeleka kwa muda, ni hakika utapata ambao watakuunga mkono. Baadhi ya malengo ambayo unaweza ukayaweka katika mradi huu ni kwa mfano kutembelea shule 100 za msingi na sekondari kwa kipindi cha miezi 3 ili kupata mahitaji. Lengo la pili unaweza ukasema ni kutengeneza uniformu za shule 20 za awali, kwa sababu tuna shule ya msingi na tuna shule za awali. Kwa hiyo ukiweka lengo la kuwa na shule 20 za awali na shule 100 za msingi, ukazitembelea na kukusanya mahitaji, hii itakupelekea lengo lako la tatu kwamba katika zile shule 20 za awali unataka japo upate tu wanafunzi 200 kwa mfano, na zile shule za msingi kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba upate japo shule 30 tu katika shule 100, na unaweza kushona sasa uniformu 1400. Naona lengo lingine unaweza ukasema pia kutoa huduma ya kufundisha wanafunzi au wafanyakazi 50 katika maana shule ya awali 20 na shule ya msingi zile shule 30 unachukua mfanyakazi mmoja mmoja. Kwa hiyo wewe ukienda kuongea na wamiliki wa shule kuhusu kuuza uniform, hauishii tu kuuza uniform, lakini pia lazima uonyeshe kuna kitu cha pekee mradi wako utafanya, nacho ni kuwafundisha au kumfundisha mfanyakazi mmoja katika ile shule, ili unapo supply uniform awepo mtu pale ambao umemfundisha wewe, ambaye atakuwa anasaidia huduma ndogo ndogo za zile uniform ambazo wewe umezitoa katika ile shule. Lakini mtu huyu siku zinavyokwenda akiimarika, anaweza kuisaidia ile shule kuzidi kushona au kutoa huduma zaidi. Ukifanya hivyo utakuwa umejitofautisha na mfanyabiashara anayeshona tu na kuuza uniform. Wewe utaona kwamba unashona, lakini pia unafundisha mfanyakazi wa ile shule. Kwa hiyo unajenga uelewa wa watu katika eneo lile, lakini umempa mwenye shule faida ya ziada, na yeye kwa vyovyote vile anaweza kuona mradi huo unamjengea faida zaidi. Mradi wa 45, unaweza kuwa na mradi ukauita mradi wa kupanda miti ya mbao. Kwa kweli mahitaji ya mbao yataendelea kuongezeka, kwani idadi ya watu inaongezeka. Miti ikishapandwa na kukua, naona inahitaji usimamizi wa kawaida tu, kwa mfano dhidi ya majanga ya moto, lakini haihitaji miti hii ya mbao ulinzi kama vile miti ya matunda, kwa sababu miti ya matunda inahitaji ulinzi, watu wasije wakaiba matunda au wanyama wakaharibu matunda. Kwa miti ambao inaweza kukusaidia kwa sababu ukishaipanda ikaanza kukua, gharama za usimamizi zinapungua. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni nini? Ni kufanya utafiti wa aina ya mbao unazopenda na pengine ambazo zinaendana na eneo lako. Lakini ukiona unataka utembelee maeneo muhimu au maalumu ya aina fulani ya mbao kama kule Mafinga, Mufindi, Tanga huko Lushoto, unaweza ukaenda. Lakini ukitaka kupanda tu katika eneo lako ambalo unaishi, kwa sababu unakuta wakati mwingine una heka 30, heka 100 zimekaa tu. Kama una eneo hilo, unaweza kutembelea vituo vya utafiti au maafisa kilimo wakakuambia aina ya miti ambayo ni mizuri kwenye eneo lako, ukapanda miti, kwa sababu katika eka 30 au eka 10 ambazo huzilimi, ukizipanda miti utashangaa baada ya miaka 5, 6, 7 ile miti imekua. Na hata kama unazitumia eka hizo kwenye kilimo cha nafaka mbalimbali na kadhalika, unaweza kuamua kupanda miti pembeni ya shamba na katikati ya shamba, ukawa na mtawanyiko wa miti. Na kwa kweli baada ya muda huo huo utashangaa siku moja unaingiza msumeno, unaanza kuvuna mbao. Kwa hiyo kuna mradi wa mbao ambao unaweza pia ukauanzisha kulingana na mahitaji ya eneo ambalo unakaa na ndoto zako wewe mwenyewe. Mradi wa 46 unaweza ukauita mradi wa uchimbaji visima virefu kwa mfumo wa dhamana. Uchimbaji wa visima virefu ni gharama, wengi wanashindwa. Mradi wako unakuja na njia mbadala ya kuwafanya watu waweze kuchimbiwa visima kwa urahisi. Na hapa unatumia mfano na njia ya kuchimba visima kwa dhamana. Naona eh? Kwa mfano ambacho unaweza ukafanya ni kwamba maeneo mengi wanaokaa watu, kina cha maji, yaani urefu ambao maji yanapatikana unafahamika, ambao hii wanaita water table. Kwa hiyo wengi wanafahamu kwamba tukichimba mita labda 50, 70 au 150 tutakuta maji. Kwa maana hiyo wanajua wachimbaji gharama ya kisima kwa maeneo, na wewe katika mradi wako huo utajua. Ukishajua hilo, unachofanya unakwenda maofisini, unaweza kuchagua sekta au idara ya aina ya wafanyakazi wenye mikataba, ukaenda kuonana na mwajiri wao, ukaanza mazungumzo ili kusudi wewe umchimbie mfanyakazi kisima kwake kwa dhamana ya kazi yake. Sasa hapa kuna vitu viwili ambavyo vinaweza vikafanyika. Unaweza pia kuingia mkataba na taasisi ya kifedha, na ile taasisi ya kifedha ni kama ikawakopesha wale wafanyakazi fedha, ikakulipa wewe ambaye unatengeneza visima. Au ukikosa taasisi ya fedha, wewe mwenyewe unaweza kutafuta fedha kama unakopesheka, lakini ukaitumia hiyo fedha kugharamia baadhi ya mambo kama 50% mpaka 70% ya gharama za visima. Alafu unapolipwa kidogo kidogo na wale wafanyakazi, unapata fedha ya kurudisha mkopo uliochukua, lakini unapata pia faida. Na kumbuka, kwa kuwa unachimba visima kwa dhamana ya ajira au dhamana yoyote ambayo utaichukua au mtakubaliana na mwajiri na mfanyakazi, huu unakuwa mkopo kama mkopo mwingine. Kwa maana hiyo utaweka gharama ya mkopo, au kwa lugha ya kitaalamu utaweka riba pale kusudi thamani yako ya fedha isipotee jinsi miaka inavyozidi kwenda. Kwa hiyo utaona kwanza utapata soko la visima, kwa kuwa hakuna, ni watu wachache sana kati yetu ambao tunaweza kuchimba visima vya virefu kwa kulipa gharama, kwa kulipa cash. Wengi wetu hatuwezi kwa sababu ni fedha nyingi, lakini kwa njia ya kukopeshwa, kukatwa kidogo kidogo, unaweza kuuza sana au kuchimbia watu wengi visima. Kwa hiyo huo ni mradi wa uchimbaji wa visima virefu kwa mfumo wa dhamana, na ni mradi wetu wa namba 46. Mradi wa namba 47 unaweza kuja na mradi wa ufugaji wa samaki na kambale. Wengi tunafahamu samaki wana soko, kambale wana soko, na kwa kufanya mradi huu unatafuta tu mwongozo wa ufugaji wa samaki na kambale, na taasisi yetu pia tuna hii miongozo ya kutosha tu ya ufugaji wa samaki na kambale. Tunaweza kukutumia kwa njia ya nakala laini au nakala ngumu. Pitia mwongozo huu vizuri, angalia aina za mabwawa, aina za mbegu wa samaki, vyakula vya samaki, namna ambavyo unaweza ukaanza katika maana ya kudesign bwawa na gharama zake, kipindi ambacho samaki mbegu za samaki wanaingia bwawani au kwenye kisima chako unatakiwa ufanye nini, na ni wapi upate hawa vifaranga wa samaki. Na kitu cha msingi sana hapa ni kuhakikisha kwamba unanunua vifaranga wa samaki kwa supplier au muuzaji ambaye ana sifa nzuri, ana vifaranga ambao wanakuwa. Kwa sababu moja ya changamoto ya mradi huu ni kuwa na vifaranga ambao hawakui. Unawalisha, unawalisha, hawakui. Na hivi sasa wako vifaranga ambao sio wale wa kuzaliana. Samaki unamkuza, unamnenepesha tu, lakini hana uwezo wa kuzaa. Kwa hiyo hawa wananenepeshwa na wanakuwa kwa kipindi ambacho kimekuwa specified, na baada ya hapo unawapima uzito, unafanya biashara. Naona.
Kwa hiyo utakuwa pia unajifunza namna ambavyo utapata chakula cha samaki, ama utatengeneza mwenyewe au utanunua kwa watu ambao wanatengeneza vyakula vya samaki. Kwa hiyo mradi wa samaki ni miongoni mwa miradi mizuri kwa sababu samaki wanashauriwa kutumika ukitofautisha na nyama nyekundu. Na ukihitaji mwongozo huu tunaweza kuwasiliana na ukaupata. Mradi wa 48, unaweza ukawa na mradi unaoita mradi wa mtambo wa sola unaozuia wanyama waharibifu wa mazao. Mtafahamu unaweza kwenda kulima nafaka mbali na makazi ya watu, au ukapanda matunda yako, miche ya matunda mbali na makazi ya watu. Mazao haya yanapoanza kuzaa, hasa yakiwa machanga, kuna wadudu, kuna wanyama wengi waharibifu, ngedere, tumbili na wanyama wa namna mbalimbali. Sasa mradi huu unakutana na vijana wanaojua kufunga mifumo ya sola, wanakudisainia mifumo kama ving'ora ambavyo vikienda kufungwa kule kwenye mashamba haya, wale wanyama wanavyokanyaga zile nyaya, vile ving'ora vinapiga kelele, vinatoa alamu kali na taa zinawaka, na huko shambani unakuta hakuna mtu, vile ving'ora vimetegwa tu vyenyewe na vinapiga kelele kwelikweli, na wanyama hawa wanakimbia. Ukitengeneza utaweza kusambaza kwa watu, kwa sababu wakulima ni wengi na wanahitaji vifaa hivi ili viwasaidie. Mradi namba 49 unaweza ukauita mradi wa huduma za online, yani mradi wa huduma zinazopatikana kimtandao. Na hapo unachotakiwa kufanya, kwanza unachagua aina ya huduma unayotaka kuitoa kwenye jamii. Na unaweza kutafuta vijana wataalamu wa ICT wakakusaidia kuhost hiyo nani yako, hiyo website yako, ukapata na domain yako vizuri, na ukaweka bidhaa zile online na watu wakaweza pia kulipia online. Inafanana na e-commerce, lakini hapa naongelea huduma, siongelei bidhaa. Kama kina Alibaba ambao wanaweka bidhaa zaidi. Mimi hapa naongelea huduma, services, unaona? Kama wakati huu wa likizo pengine unataka ufundishe watoto tusheni online, vitu vya namna hiyo. Na unaweza kuangalia mfano kwa kugugu, unaweza ukagoogle sasa hivi hapo MustLead Online uone mfano. Google tu, andika neno MustLead Online utaona inavyokuwa, na unaweza pia ukafanya kitu cha namna hiyo. Hii inasaidia kuwafikia watu wengi zaidi kwa mara moja, lakini inapunguza gharama za ofisi, gharama za furniture, kwa sababu unafanya online. Mradi wetu wa mwisho tunapohitimisha aina za miradi sehemu ya 5 leo ni mradi wa kuendesha kazi data ya watoa huduma na wanunuzi ili kukuza uchumi. Yaani unafufua kazi data ambayo itakusaidia wewe kukusanya watoa huduma katika kazi data yako, na siku zote unaweka mkakati wa kukusanya wahitaji wa huduma. Kwa hiyo unaunganisha kati ya mtoa huduma, sio mzalishaji, leo siongelee mzalishaji, naongea mtoa huduma na anayehitaji huduma. Kwa hiyo hapa utakuwa na kazi ya kukusanya orodha za huduma zinazohitajika sana. Unaangalia huduma muhimu katika mkoa wako, katika wilaya zako. Kisha unakusanya na orodha ya watu ya wanaohitaji huduma hizo katika mkoa na katika wilaya. Kisha unazitangaza kupitia mitandao. Hii kazi data ni mali. Ni mali kwa sababu wakati wote inaweza ikahitajika na hata watu wengine wanaofanya miradi mbalimbali na wakakulipa, kwa sababu kuwa na kazi data sio kitu chepesi, sio kitu chepesi. Huo ni mradi wetu wa 50 katika mfululizo wa aina za miradi ambazo tumezifanya. Aina za miradi bado ni nyingi. Nimesema tuna miradi zaidi ya milioni 62. Hapa nimekushirikisha miradi 50 tu. Hii ni kama tone tu, kama nilivyosema, la maji baharini. Kwa hiyo niwakaribishe wote tuendelee kujadili mawazo ya miradi mbalimbali katika taifa letu, katika mkoa wako, na mimi nasubiri unishirikishe wazo la mradi wako ili tuone tunaweza kushirikiana vipi kwa pamoja. Kipindi kijacho tutahama kabisa, hatutaendelea tena kwenye aina za miradi, bali tutajifunza mada inayoitwa kanuni mpya ya kisayansi ya kufanya ufanikiwe katika mradi au jambo lako lolote jema unalolitamani. Tuna tamaa za mambo mbalimbali, tuna ndoto za mambo mbalimbali Je, kuna kanuni gani ya kisayansi unaweza ukaitumia? Na kwa hakika hii ni kanuni ambayo nimeiona katika maono na bado ninaishi kanuni hii, ninaitumia kanuni hii na inanisaidia kwa kiasi kikubwa, na nimeona ni vyema niifundishe ninapoendelea kuitumia na wewe nikushirikishe uone kama inakufaa. Kwa hiyo mada itakayofuata kipindi kijacho ni kanuni mpya ya kisayansi ya kufanya ufanikiwe katika miradi au jambo lolote jema unalolitamani. Kwa hiyo usikose kipindi hicho. Tukutane basi kipindi kijacho. Mimi naitwa mkufunzi wako Peter Mkufya, mkufunzi wa miradi, ujasiriamali na maendeleo. Na kama umekosa kusikiliza mfululizo wa aina za miradi kuanzia mradi wa kwanza mpaka mradi wa 50, usihofu. Unaweza ukatembelea MustLead Online TV YouTube, utajifunza mambo mengi. Basi mimi nikutakie wakati mwema unapoendelea kuipitia hiyo miradi na kuiangalia na kuona ni mradi gani unaweza ukauchagua. Kwa maana hiyo nitafurahi sana kama nilivyosema, ikiwa utachagua mradi na utaanza kufanya mradi wako. Nikutakie mapumziko mema. Tukutane tena kwenye mada inayofuata. Asante na kwaheri.